Tujaendelea, nakumbuka siku ile wakati tunaendelea na huu uchambuzi, kuna pointi ni kukumbusha ulioiongea kuwa ni ngumu sana kupigana na mtu anayepigania uzalendo wa nchi yake, ili hali wewe unapigana ili ulipwe. Kwa hiyo hautakuwa na morali ile ya vita, tofauti na yule ambaye yeye sio analipwa, pamoja na kulipwa, lakini ameweka uzalendo mbele, sio nini, sio fedha, tofauti na wao mpaka wakodishe mamluki na hivyo ndio waende wakapigana.
Ndio,
Sasa ni ngumu kupigana na mtu aliyejitoa muhanga kwa ajili ya taifa lake.
ndio,
Hey.
na sio kidogo, sababu ukiangalia pale ni pesa inatumika pale Ukraine kwa mwezi bilioni 5 sawa na bilioni zaidi ya 20 za Kitanzania kwa mwezi, bilioni 5 mpaka bilioni 9
Bilioni 5 dola za Kimarekani.
dola za Kimarekani. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba ni pesa inatumika mno, na ndio maana hachoki kuongea kwenye makongamano, hachoki kupiga ukunga, hachoki kuomba, kwa sababu yeye asilimia kubwa atumia pesa nyingi sana.
Ndio.
Hayo matenki hayo, mavifaru hayo, mamizinga ni pesa. Kuna mafuta hapo, kuna watu hapo, kuna matrainers wa kufundisha wako hapo. Umeona? Ukiangalia yani kila aina ya silaha inayokwenda nchini Ukraine inagharimu pesa nyingi sana, na ndio maana kipindi hiki NATO wameamua sasa kwenda kupambana live na Putin.
Ndio.
Lakini pia vile vile ni kwamba bado NATO hawana uwezo wa moja kwa moja wa kupambana na Putin. Wameshaenda kule, si ndio wao wanapigana?
Ni kweli.
Kwani Mwakilembe ambaye yuko kule ni nani?
Ni NATO.
Ambaye yuko kule ni nani Mwakilembe?
NATO.
Sasa hawa NATO hawa imeonekana wazi kwamba hawa NATO hawana uwezo wa moja kwa moja. Umeona? Kwa sababu kipindi hiki jeshi limeshaisha la Ukraine. Jeshi alipo kwa wamejaa mamluki na makundi mengine kama Wagner pia yapo kule.
Ndio.
Kuna kundi kama Wagner lipo kule, yuko kule Ukraine kama Wagner Mwakilembe, nitakuonyesha tu. Umeona? Kundi ambalo na wenyewe pia linakulipa ambalo limeajiri vijana kutoka mataifa zaidi ya 40. Kuna mamluki zaidi ya 60,000 kwani 100,000 wapo hapa nchini Ukraine. Wanashangaa Urusi kuwa na mamluki zaidi ya 60,000 wa Wagner. Lakini pia vile vile Zelensky amesema jana ya kwamba tayari kule Urusi wanashambulia kama maroboti.
Ndio.
Zelensky wa Mwakilembe amesema Urusi anashambulia kama maroboti.
Hiyo ni taarifa ya Zelensky.
Yani bora mvua bora jua, hakuna cha jua cha mvua, yani ni kipigo kama maroboti. Amesema wame maintain status. Wame maintain status. Yani kipigo cha jana ndio kipigo cha leo. Kipigo cha leo ni kikubwa zaidi kuliko kipigo cha jana. Amesema jana kwamba hali jinsi ilivyo Bakhmut, Urusi wanavunja ulinzi wa Ukraine, wanavunja ulinzi wa Ukraine.
Zelensky.
Wanasonga mbele. Na Mwakilembe 85% ya Bakhmut hivi tunavyoongea iko chini ya vikosi vya Wagner, 85. Kwa nini wasimlaani Wagner?
Ndio.
Kwa nini Wagner asilaaniwe? Wasiseme kwamba Wagner ni kikundi cha kigaidi? Kwa nini? Hata ingekuwa wewe Mwakilembe ungesema tu,
Kabisa.
kwa sababu kwa kipigo ambacho kinatembea maji lazima uite mma.
Kabisa.
Lazima maji uite mma, lazima utaita, kwa sababu wameanza wale ni mizimu. Mara Wagner ni sasa kipigo. Amekiri jana Zelensky ya kwamba amesema kwamba vikosi vya Urusi vime maintain status, kwamba yani wame maintain mashambulizi, yani kuanzia asubuhi mpaka jua inazama, kuanzia usiku mpaka asubuhi ni wame maintain mashambulizi.
Ni kipigo kinatembea.
Kipigo kitakatifu. Na ndio maana Ramadhani alisema kwamba Putin ni baba wa vita, ni mtakatifu wa vita.
Ndio.
Hawakumuelewa. Hawakumuelewa. Sio tu Putin, Urusi kwa ujumla yote ile wanafanya kazi. Tulishasema wale watu wanafanya kazi masaa mengi zaidi.
Ndio.
Kwenye uchambuzi tuliosema kwamba kwa nini Urusi anapendwa ama kwa nini Urusi anashindwa vita, tukasema cha kwanza kabisa hawa watu wana nidhamu ya hali ya juu.
Ni ukweli.
Na hawa watu ni wachapakazi vibaya mno.
Mhm.
Na hawa watu wamezoea kufanya kazi katika mazingira magumu.
Ndio.
Kwa hiyo wao huwezi linganisha na midosho.
Midosho unamaanisha nini?
Midosho sio watu wa magharibi.
Mhm.
Watu wa magharibi ni midosho.
Ah.
Kwa maana kwamba wao wanafanya kazi kiremborembo.
Aha.
Urusi wanafanya kazi kama kazi.
Eh.
Wale ni kazi kazi, sio mandazi Mwakilembe.
Ndio.
Kwa hiyo wako vizuri vibaya mno. Wako vizuri vibaya mno.
Eh.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mwisho wa siku Zelensky lazima apige ukunga.
Mm.
Lazima alalamike tu kwamba kipigo kinaendelea.
Kabisa.
Sasa Mwakilembe,
Mm.
Marekani amesemaje kwenye kuhusu vifaru vyake?
Vya Abrams. Amesema nini?
Hujasikia?
Ah. Mm.
Amesema ya kwamba hapeleki vifaru.
Mhm. Kivipi sasa?
Amesema hapeleki vifaru leo,
Eh.
hapeleki vifaru kesho. Amesema ya kwamba atapeleka vifaru msimu wa joto.
Eh.
Misaada mingine Mwakilembe ina masharti, kwa hiyo hawezi kushinda vita.
Eh.
Misaada mingine, misaada ya Marekani huwa ina masharti, hawakupikupi ovyo ovyo.
Aha.
Wanaangalia timeline ya vita. Je, vita vinaendelea? Hata wakikupa vifaru sasa hivi mwezi wa 7 watakupa nini?
Na eh. Ah, okay.
Na wenyewe pia wanaangalia kwenye store, je, wana akiba ya silaha?
Eh.
Wakikupa vifaru sasa hivi mwezi wa 7 watakupa nini Mwakilembe?
Aha.
Na itafika tu sehemu mara ataacha, kwa sababu ni ujinga pia.
Ndio.
Unampa msaada mtu ambaye mwaka mzima hakuna mabadiliko.
Eh.
Watu Urusi hamna kitu. Haya, kama Urusi hamna kitu, mbona Zelensky ameshindwa kuchukua majibu yake?
Ndio.
Asi hamna kitu.
Eh.
Urusi huyu ameshindwa. Sawa, kama kashindwa, mbona Zelensky na Marekani na Umoja wa Ulaya wameshindwa kuchukua majimbo yao kama hamna kitu?
Aha. Ndio.
Mwakilembe watu wanazikwa vibaya mno huko. Ni maziko.
Ni ukweli.
Yaani ni maziko ya kufa mtu, sio Urusi sio Ukraine, ni maziko.
Mm.
Lakini mtu ambaye haogopi kufa, mtu ambaye amekuvamia haogopi kufa, ni kumuogopa sana.
Mhm.
Na huenda wakimbizi mwaka huu wakaongezeka kutoka Ukraine, kwa sababu Urusi ametangaza kiama kingine, ametangaza laana nyingine.
Wakawa wengi. Ehe.
Na kama Marekani amesema hivi kwamba yeye kama Marekani hapeleki hivyo vifaru leo wala kesho, atapeleka mwezi wa 6 ama mwezi wa 8 ndo atapeleka huko.
Ah. Yeah. Aha. Eh.
Sasa amelalamika Zelensky anasema kwamba oh, sasa itakuwaje mwezi wa 6 wa 8 tutakuwa tumechelewa sana.
Maana na hii miezi nakaa nafikiria mpaka mwezi wa 8 hapa katikati hapa kuna nini kinachotokea? Au ndo tule tu vifaru twa Leopard tule tulichotoka Ujerumani? Maana wao wenyewe wanasema hizi ni vifaru imara, lakini tulimsikia Dmitry Medvedev akasema vikija tutaviyeyusha. I mean, yeah, no, alikuwa Dmitry Peskov.
Sasa Mwakilembe wakipeleka vifaru vyote itakuwaje?
Ndo hapo sasa, au ni kukusanya nguvu pamoja ili ipigwe.
Hapana, hawawezi kupeleka vifaru vyote kwa pamoja.
Ah,
Kwani ni manyumbu wale?
aha.
Wewe unapeleka vifaru vyote kwa pamoja.
Eh,
Uingereza akapeleka, kwa nini sasa vyote vyote? Pelekeni nyewe vya kwenu kwanza.
yeah.
Pelekeni vya kwenu kwanza. Mimi namuunga mkono Marekani kwenye upande kwamba tuwezi peleka msaada wote kwa pamoja.
Mhm.
Hapana.
Eh, aha.
Lazima tuangalie upepo wa kivita inakuwaje.
Ndio.
Vikipigwa hivyo vingine je?
Hapo kutakuwa na shida.
Vikipigwa huenda Marekani kabisa mawazo. Kwa wamesema kwamba itakuwa ni utaratibu, kwamba itaenda taratibu taratibu, lakini mpaka mwezi wa 6 wa 7 wa 8 msimu wa joto utakapoanza ndipo atakapopeleka, sio sasa hivi.
Eh, eh. Mhm. Eh, eh.
Na hivi vingine vyote hivi vitaenda kuanzia mwezi wa 3.
Okay.
Mwezi wa 3, wa pili, mwishoni wa 3, vyote vingine hivi.
Mm.
Naona na sasa hivi kwanza acha Zelensky apambane kwanza.
Ndio.
Acha akomae, lakini Bahamuti bye bye. Bahamuti Mwakilembe ni bye bye, sababu amesema Zelensky ya kwamba Tunashambuliwa kama vile kama utafikiri ni maroboti.
Ah.
Hali ni ngumu sana Mwakilembe.
Da.
Hali ni ngumu sana Mwakilembe, vita visikie tu.
Eh.
Hawa watu walishaambiwa mwanzo, huyo bwana hamtamweza.
Eh. Eh.
Na dada wa rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, mzee wa mizinga, ameona hivyo vifaru vyenu ni takataka tu.
Eh. Eh. Na yeye mwenyewe
Ameongea dada wa Kim Jong Un.
na huyu kaka yake sasa, huyu Amini Kim Jong Un mwenyewe,
Yeah.
kwani ndio inasadikika hata haya mashambulizi ya Bakhmut huko yanayoendelea, silaha zimetoka huko Korea Kaskazini, ndizo zinazosababisha huko sasa majanga huko.
Silaha wanazotumia Wagner nyingi za Korea Kaskazini.
Halo.
Nyingi za Korea Kaskazini, nyingi sana. Kwa hiyo Mwakilembe amesema kwamba hizo nyie wa magharibi ni wapuuzi kiasi gani kwamba kwa mwaka mzima msimweze Putin, leo hii ndio mumweze Putin.
Eh, eh, ndio. Ah, sasa.
Kwanza Mwakilembe, Urusi ndo taifa yenye vifaru vingi duniani.
Eh, eh,
Cha kwanza hicho. Urusi ndo taifa lenye vifaru vingi duniani.
eh. Ndio.
Ana vifaru 27,000.
Okay.
27,000.
Uh-huh.
Huku nyie Marekani ana vifaru sijui 8,000.
Sasa wapi na wapi?
Marekani ana vifaru 8,000 wakati mwenzake ana vifaru 27,000.
Lakini kuna Wamarekani weusi, yani simaanishi weusi kwa rangi, namaanisha Wamarekani weusi kama vile kuna Waukraini weusi ambao wao wana nini? Unajua watakupinga ukisema Urusi na vifaru vingi kuliko Marekani.
Waangalie pale kwenye waangalie kwenye tovuti
Eh,
ya Global Power Fire.
eh,
Mimi ngoja sasa wakati mwingine mimi tu maarifa kwamba sio maneno yangu na situmii hisia kuzungumza haya, situmii hisia.
ndio. Eh,
Ndio na maono yangu, lakini pia wakati mwingine situmii hisia kuropoka tu ovyo.
mm,
Waangalie pale kwenye Global Fire Power. Global Fire Power sio ya Mwafrika na sio ya mwingine, ni ya Marekani wenyewe.
mhm, eh,
Ni tovuti ambayo imekuwa ikifuatilia ubora wa majeshi duniani miaka yote.
aha,
Global Fire Power wamesema pale.
eh, eh,
Waangalie
ndio.
Global Fire Power ndio ametoa list ya mataifa yote duniani.
Eh,
Yote mpaka Tanzania, mpaka Afrika.
eh,
Yupi bora, yupi sio bora.
ndio.
Mwakilembe nakwambia hivi, Urusi ndio anaongoza kuwa na vifaru vingi duniani.
Eh,
Mchina mwenyewe hana.
ndio
Ana vifaru 27,000 ambavyo viko tayari, ana vifaru vingine 10,000 ambavyo vinatengenezwa.
tena. Na naweza kuamini kwa sababu taifa la Urusi si ndio lenye rasilimali nyingi duniani.
Na wanachuma wale.
Ndiyo, na chuma wanacho kule. Kwa hiyo kwao sio kazi, tofauti na mataifa mengine, lazima chuma kiagizwe, kinunuliwe, sijui hivi.
Ndio maana tunawaita wafua vyuma.
Eh, eh,
Kwa nini tunamuita Vladimir Putin ni mfua vyuma?
eh, eh,
Wana vyuma wale vya kutosha, wana malighafi nyingi.
eh,
Yule haombiombi, yule hatembezi bakuli duniani, yule hakuhitaji wewe ukamsaidie.
eh,
Yule ana chuma, ana mafuta, ana ardhi, ana gesi, ana mbolea ya kutosha, ana teknolojia, ana uongozi bora.
hapana. Mm, eh, eh, ndio.
Sasa utamwambia nini?
Eh,
Ana uzoefu, utamwambia nini?
hakuna.
Utamwambia nini? Hakuna. Kwa hiyo ni wazi kwamba yeye Marekani ana vifaru 8,000.
Mhm.
Umoja wa Ulaya wote kwa ujumla wao wote wana vifaru 7,000.
Eh,
Mataifa zaidi ya 30 ya Umoja wa Ulaya wote wana vifaru 7,000.
eh,
Sasa unaenda kushindana na Urusi, wote utamwezea wapi?
ni kweli.
Ndio maana msafara wa mwaka jana wa mwezi wa tatu ulikuwa ni msafara wa vifaru ambao vilikuwa vipo umbali wa kilomita 64
Mm, eh, ndio.
hapa na Kilimanjaro kwa hapa Arusha.
Eh, eh,
Au utoke tuseme kwa hapo Dar es Salaam hapo Mbezi uende mpaka unaitafuta Chalinze huko.
ah, ah,
Vifaru hivyo hapo ni vifaru vimetapakaa.
eh, eh,
Sasa wewe utamwambia nini?
ndio.
Utamwambia nini?
Amewaambia kwamba nyie mnahangaikeni tu kwa sababu chanzo ni kwamba huyu jamaa hamtamuweza. Kwa hiyo nyie hangaikeni ila Mrusi hamtamuweza. Kwani waliweza lini?
Hamna.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Sawa sawa.
Wanasema ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi. Tunawakumbusha tu kwamba maarifa yatafutwa ili waepuke kuwa wajinga wajinga na kuishi maisha ya michongo michongo.
Ndio.
Maarifa yanatafuta.
Ndio.
Kama